Kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Akatembea tena, akafika mahali akakutana na kipofu. Yule kipofu akasikia kelele, haoni, akasikia tu kelele. Alipozisikia zile kelele akauliza, kuna nini jamani, mbona nasikia kelele? Akasema Yesu wa Nazareti anapita mahali hapa. Yeye bila kujua hata umbali alipo, bila kujua hata kwamba anapita anaelekea wapi, yeye alichojua tu ni kuamini kwamba akipiga kelele Yesu atamsikia. Akapiga kelele, Yesu mwana wa Nazareti, naomba unirehemu. Kupiga kwake kelele ndiko kulikomfanya Yesu asikie. Pamoja na watu walitaka kumnyamazisha, kwa sababu imani yake ilikuwa kwa Yesu, kwamba Yesu atakapotamka neno tu na yeye atapata kuona tena. Hakutaka kunyamaza, kwa sababu ndio imani aliyokuwa nayo. Inawezekana kuna mahali alisikia kwamba ukifika kwa Yesu unapona, na yeye akaamini hivyo. Kwa hiyo hakutaka kunyamaza. Kwa Biblia inasema kwamba akapiga kelele na Yesu akamwambia mwacheni aje. Akamuuliza, nataka nifanyeni nini? Akasema nataka kuona. Akasema ona. Na mara yule kipofu akapata kuona. Kwa hiyo miujiza yote ile wanafunzi wake waliishuhudia. Na lengo la Yesu ilikuwa si lingine, ni kuwajengea imani kwamba kipindi ambapo hata kuwepo na wao watafanya ile kazi. Haleluya. Kwa hiyo ndo lengo kwamba imani hupandwa. Kwa hiyo alikuwa anapanda imani ndani yake. Na tunasikia au tukiangalia Petro wa wakati Yesu anatembea nao ni tofauti na Petro wakati Yesu amepaa mbinguni. Ni watu wawili tofauti, ingawa mtu ni yule yule. Nini sasa kiliweza kupalilia nguvu? Au nini sasa kiliweza kupalilia ile imani? Nini ambacho kwa mbegu tunasema unapanda, unaiacha inaota, inachipua. Baada ya kuchipua unaanza kuipalilia. Sasa na katika imani unapompokea Yesu, kuna kitu kinachoikuza ile mbegu. Kuna kitu kinachoipalilia mbegu. Na ndio maana Yesu alipojua kwamba wamepokea imani sasa, akasema sitawaacha muondoke mpaka muipate hiyo nguvu, mpaka hiyo mvua inyeshe kwenu, ndipo nitawaruhusu mwende. Haleluya. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 mpaka wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8.
Biblia inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Rudia mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, na katika Uyahudi wote, na Samaria, Na hata mwisho wa nchi.
katika Yerusalemu, na katika Uyahudi wote, na Samaria, na hata mwisho wa nchi.
Haleluya. Roho Mtakatifu.
Ndio anayeweza kupalilia imani yako, ndio anayeweza kuotesha imani yako mpaka ikazidi. Ni Roho Mtakatifu ndio ambaye anaweza kukuza ile imani iliyoko ndani yako. Ndio maana Yesu alitembea na wanafunzi wake muda wote, lakini akajua anaondoka, akiwaacha peke yao wakatawanyika, kazi yake haitafanyika. Akasema sasa msiondoke mahali hapa. Unajua Yesu alikuwa anawajua vizuri sana wanafunzi wake kwamba hawa jamaa wananiambia wameacha kila kitu wamenifuata mimi, lakini sio kweli. Nakumbuka tulijifunza wiki mbili zilizopita kwamba Yesu alipokufa tu hivi, jamaa Petro akarudi kwenda kuvua samaki. Haleluya. Yaani ule mkataba ambao alikuwa ameweka na Yesu akauvunja, akarudi kwenda kuvua samaki. Lakini alipofufuka akasema sasa hawa jamaa, hii kazi niliyoifanya, hii imani ambayo nilitengeneza kwao, bila kuwaletea kitu cha kupalilia, bila kuwaletea nguvu tofauti na ambao walikuwa nayo, hii kazi itaishia hapa. Ndio maana kwambia msiondoke Yerusalemu mpaka atakapoajilia, mtakapopokea nguvu, atakapoajilia Roho Mtakatifu. Na siku hiyo ilifika siku gani? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwepo wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni,
Kukaja ghafla kutoka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo,
uvumi kama uvumi wa upepo,
wa nguvu ukienda kasi,
upepo wa nguvu ukienda kasi,
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ukaijaza nyumba yote walipokuwa wameketi.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana,
Zikawatokea ndimi zilizogawanyikana
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
ndio
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Haleluya. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wangapi washawahi kunena kwa lugha hapa? Wangapi washawahi kunena kwa lugha? Sasa leo ni siku ya Pentekoste. Haleluya. Leo ni siku kuu ya Pentekoste. Kwa leo lazima pachimbike mahali hapa. Haleluya. Lazima pachimbike mahali hapa. Siku ya Pentekoste wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakaanza kunena kwa lugha. Wote wakaanza kunena kwa lugha. Na kuanzia siku hiyo walipokea nguvu. Petro baada ya Pentekoste hakuwa Petro yule. Ukiendelea kumsoma Petro sasa, ni Petro yule aliyemkuta kiwete akiwa hekaluni, ambaye alizaliwa kutoka kiwete toka tumboni mwa mamake akiwa na miaka 40, akamwambia inuka na akainuka. Baada ya kupokea nguvu. Baada ya kupokea nguvu. Petro huyo ambaye alikuwa hawezi hata kufukuza pepo, anamkuta Dorcas amekufa na siku mbili amekufa, akamwambia fufuka na akafufuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo anayepalilia imani yetu, ndiye anayetufanya tuweze kutenda yale ambayo tunaweza kutenda kwa sababu tunaamini Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuokoka peke yake hakutoshi, ila bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya lolote. Yohana 14 mstari wa 12.
Nasema, amin amin nawaambia,
Amini amini nawaambia.
yeye aniaminie mimi,
Ni nini hapo? Imani. Yeye aniaminie mimi,
kazi nizifanyazo mimi,
kazi nizifanyazo mimi,
yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya,
yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya.
kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Hapo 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 hapo, shia hapo hapo. Kwa hiyo ukimwamini Yesu na ukapokea Roho Mtakatifu, kazi zote alizofanya Yesu unaweza kufanya. Kazi zote. Wangapi wameshuhudia matendo makuu ya Yesu mahali hapa? Kazi zote ambazo, yani kitu ambacho hakijatokea mahali hapa live, ni mtu kufufuka akiwa kwenye jeneza hapa. Nasema uongo? Kama viwete wamekuja hapa wakiwa viwete na wametoka anatembea. Si ndio? Mamangu yuko wapi? Hebu punga tu mkono umtukuze Yesu. Haleluya. Mama alikuja kiwete hapa, atembei, anajiburuza. Lakini kwa sababu Yesu alisema, mkiniamini mimi, kazi ninazozifanya na nyinyi mtazifanya. Lakini baada ya kupokea nguvu. Haleluya. Baada ya kupokea nguvu. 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 Nataka tusimame. Leo tunahitaji nguvu ishuke mahali hapa. Nataka nguvu ishuke mahali hapa. Hii miujiza isibaki kwa askofu tu. Hii miujiza isibaki kwa wachungaji. Nataka kila mmoja leo apokee nguvu. Yaani kuanzia leo Betania ikawe ya tofauti. Kila mmoja atasimama, kila mmoja atasema jambo, kila mmoja ataombea mgonjwa, kila mmoja atatamka jambo na Mungu anaenda kufanya. Naomba tuamilike Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama hujawahi kunena kwa lugha leo, jiandae kunena kwa lugha. Kama hujawahi kunena kwa lugha leo, jiandae kunena kwa lugha. Kama hujawahi kumpokea Roho Mtakatifu leo, anaenda kushuka. Kuna watu walibatizwa kwa maji tu, Roho Mtakatifu hajawahi kuwatembelea. Leo ni siku ya kuwatembelea, kwa sababu leo ni siku ya Pentekoste.
Haleluya. Roho shuka tena.
Mpe Pastor Frank mic. Leo ni siku ya kushukiwa Roho Mtakatifu. Leo tunataka Roho Mtakatifu ajidhihirishe mahali hapa.
Hallelujah.
Nyosha mikono yako.
Kama siku
Anza kujiandaa.
Yes.
ya Pentekoste,
Hatuwezi kuwa na nguvu ya kuponya wagonjwa kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu.
Roho
Hallelujah.
Hatuwezi kutenda kazi ambayo Yesu alitutuma kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu.
ushuke tena.
Lazima tukubali kupokea nguvu.
Yes.
Lazima tukubali kupokea nguvu.
Asante Roho Mtakatifu.
Nyosha mikono yako, anza kuomba.
Asante Roho Mtakatifu.
Baba, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana.
Baba, tunakuhitaji Roho Mtakatifu mahali hapa.
Tuko mbele za uso wako mchana huu wa leo Bwana.
Leo ni siku ya Pentekoste ambao Roho Mtakatifu aliwashukia mitume.
Tumelisikia neno lako Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu.
Tuko mahali hapa, Roho Mtakatifu katende kazi ndani ya watu wako.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako.
Tunakualika Roho Mtakatifu leo.
Chukua nafasi yako.
Tunataka uchukue nafasi katika mioyo ya watu wako.
Chukua nafasi yako.
Tunakualika Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako Jehova. Mchana huu wa leo.
Tunahitaji Roho Mtakatifu.
Mchana huu wa leo. Panua kinywa chako, endelea kuomba.
Tunahitaji Roho Mtakatifu.
Panua kinywa chako, endelea kuomba. Mchana huu wa leo Bwana.
Jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, shuka sasa tuhudumie.
Yes, yes, yes.
Shuka sasa tuhudumie.
Roho Mtakatifu tunakuhitaji mahali hapa.
Shuka sasa tuhudumie. Roho Mtakatifu, shuka sasa tuhudumie.
Roho Mtakatifu tunakuhitaji mahali hapa. Tunahitaji watu wakanene kwa lugha. Tunahitaji watu kawahudumie. Ni wakati wa kwa kuhudumiwa. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Leo zishuke mahali hapa.
Yes.
Watu wakapokee nguvu, wakatambue nguvu yako Bwana, wakapokee nguvu.
Yes.
Paza sauti, omba, omba, omba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele za uso wako mchana huu wa leo.
Asante Yesu. Nahitaji watu wako kawatembelee.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Tunahitaji watu wako kawakashukie.
Mtakatifu Mungu mwenye nguvu na uwezo, Roho Mtakatifu shuka sasa, mhudumie kila mmoja mmoja mchana huu wa leo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Ninamwaga moto wa Roho Mtakatifu. Ninamwaga moto wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana, Roho Mtakatifu shuka sasa, endelea kumhudumia kila mmoja mmoja katika jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Sasa ukaanze kutenda kazi. Sasa ukaanze kutenda kazi.
Roho Mtakatifu shuka sasa, Roho Mtakatifu shuka sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu ukatendaye kazi. Tunahitaji ujie kwa kila mtu. Baba ukatende kazi.
Roho Mtakatifu shuka sasa, shuka sasa, kila mmoja aweze kunena kwa lugha katika jina la Yesu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ikaanze kutenda. Baba ukatende sawa sawa na neno lako, ukawashukia wote na wote wakanena kwa lugha, wakaanza kunena kwa lugha.
Orasheterebo sitarabasheterebos. Roho Mtakatifu shuka sasa, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai, shuka kila mmoja mmoja kuanzia sasa.
Baba, watu wako hawa, Baba ukashuke. Nataka Roho Mtakatifu ukashuke kwao.
Roho Mtakatifu shuka kwa kila mmoja mmoja mchana huu wa leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu ukashuke kwao. Tunahitaji Roho Mtakatifu ukashuke sasa. Tunahitaji kukuona, tunahitaji kukuona Roho Mtakatifu, tunahitaji kuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, yes Holy Spirit, yes Holy Spirit.
Tunahitaji kukuona, tunahitaji wako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji uwepo wako.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, tunahitaji uwepo wako. Kazi iliyoko hapa ni kubwa, tunahitaji Baba, tunakuhitaji Bwana, na kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa, kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa.
Tembea kwa kila mmoja mmoja mchana wa leo, tembea kwa kila mmoja mmoja mchana wa leo, tembea kwa kila mmoja mmoja mchana wa leo. Roho Mtakatifu shuka sasa, mhudumie kila mmoja mmoja katika jina la Yesu, mhudumie kila mmoja mmoja katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes.
Asante Roho Mtakatifu, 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 asante Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu, kila mmoja akafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunahitaji watu wako wakapokee nguvu, wakapokee nguvu, wakapokee nguvu, wakapokee nguvu, wakapokee nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakapokee nguvu.
Resha tarabasete rebosita rababa, rosa kateshete rebosita rababa, roshete rebosita rababa, rosete rebosita rababa, roshete rebosita rababa, roshete rababa.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuke kwao, ikashuke kwao, Mtakatifu ikashuke kwao, ikatembee kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu shuka sasa, tuhudumie sasa, tuhudumie kila moja moja katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu ukawashukie, ukawahudumie kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu hudumie kila mmoja moja katika jina la
Anza kufanya kazi, anza kufanya kazi, usimzuie Roho Mtakatifu.
Asante Yesu Kristo mtate hai. Asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Akija kwako usimzuie.
Roho Mtakatifu mhudumie kila mmoja moja katika jina la Yesu.
Acha Roho Mtakatifu afanye kazi, acha Roho Mtakatifu afanye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu pita sasa, pita sasa kwa kila mmoja moja katika jina la Yesu. Pita kwa kila mmoja moja katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu pita kwa kila mmoja moja kwa jina la Yesu.
Tunahitaji kukuona, tunahitaji kukuona kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Resha taraba seterebosi. You can speak in tongues.
Roho Mtakatifu endelea kuwahudumia kwa jina la Yesu.
Unaweza kunena kwa lugha. Rosheterebosi tarabababa.
Leko kashuke.
Rasheterebababa.
Yes, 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 yes.
Rekosheterebababa.
Roho Mtakatifu.
Reshatarababa.
Yes, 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 yes.
Rasheterebosi. Rekesheterebababa. Rekesheterebosi tarababa. Shandarabosete tarababa.
Kazi ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Rosheterebosi tarababa. Rakasheterebosi tarababa. Rosheterebosi tarababa. Endelea kuomba, endelea kuomba.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Shandarabosete Kwa jina la Yesu Kristo mchana wa leo Bwana, tunahitaji kuona nguvu yako. Mchana wa leo Bwana, tunahitaji kuona nguvu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu shuka kwa kila mmoja mmoja. Roho Mtakatifu shuka kwa kila mmoja mmoja. Mchana wa leo katika jina la Yesu. Shuka sasa mchana wa leo kwa jina la Yesu. Resheterebo sitarababa. Resheterebo sitarababa. Rakasheterebo sitarababa. Kama siku ya Pentekoste Bwana. Roshatarabasete.
Mtakatifu hapa.
Rosaterebo sitarababa. Let the power of Holy Ghost.
Yes, yes, yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, anza kuwahudumia, anza kuwahudumia.
Let the power of Holy Ghost. Acha nguvu ya Roho Mtakatifu ipite sasa. Reshatarababa. Rekesheterebo sitarababa.
Yes, nafasi
Roshatarababa.
Roho Mtakatifu, tunamwaga nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Rekesheterebo sitarababa. Reboseterebo sitarababa. Sitarababa.
Jina la Yesu.
Rekesheterebo Rekoshatarabasete.
Jina la Yesu. Mtakatifu inatembea, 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 inatembea.
Roseterebo. Pray, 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 pray in the name of Jesus. Rakasheterebo Rakasheterebo.
Roho Mtakatifu, yes, yes, yes.
Shitarababa. Rokosheterebo.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea,
Shetarabaseterebo. Shirababa. Let the power of Holy Ghost.
Kazi sasa.
Ikuwezeshe sasa kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ichukue nafasi kwa jina la Yesu. Raseterebositarabasha. Rakaseterebositarababa. Rosetayabarababa. Shatarabaseka. Shatarabasika. Leo Bwana. Moja moja. Shakarebosi. Reke. Roko shetere. Let the power today. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Acha nguvu ya Roho Mtakatifu. Roko sheterebosi. Reke shatarababa. Robo sheterebosi. Reke shatarababa. Reke sheterebosi. Kwa jina la Yesu Kristo. Itawale sasa, itawale sasa, itawale sasa, itawale sasa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye nyumba yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rebo sheterebo. Reke sheterebo sitaraba. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Rama shata. Rama sheterebo sitaraba. Rama sheterebo sitaraba. Rama sheterebo sita. Rama sheterebo sitaraba. Rekesheterebo sitarabasha.
Asante.
Rekosheterebo sitarabasa. Asingekuwa ni Bwana, nisingekuwa hapa leo nilipo.
Ndio. Yes.
Shataraba seterebo sita. Hakuna tatizo lolote utakaloondoka nao mchana wa leo.
Huyo.
Rebo shataraba. Rekeseterebo sita. Rama shatarebo.
Kwa jina la Yesu.
Reke baba baba baba.
Kwa jina la Yesu.
Rama sheterebo sa.
Kwa jina la Yesu.
Rika shataraba. Shanda rabo sheke.
Jina la Yesu.
Rika shataraba baba.
Jina la Yesu.
Rebo sheterebo sita.
Jina la Yesu.
Tunaomba Bwana ujaze nguvu zako.
Mtakatifu.
Jaa nguvu zako. Roho Mtakatifu, jaa nguvu zako sasa. Wajaze nguvu zako sasa. Wajaze nguvu zako sasa. Wajaze nguvu zako sasa. Kwa jina la Yesu. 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 Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Wakati tunaendelea na maombi, kama kuna mgonjwa apita mbele tuombee.